Zaidi ya abiria 300 waliokuwa wakisafiri kutoka Pemba kwenda kisiwa cha Unguja kupitia meli ya Flying Horse wamelazimika kurudi bandarini mkoani baada ya muda wa masaa mawili kuondoka bandarini hapo kufuatia meli hiyo kupata hitilafu ya mashine moja. Akithibitisha tukio hilo, kapteni wa meli ya Flying Horse Habibu Mbaruku Ali amesema kuwa tukio hilo limetokea mara baada ya kubaini hitilafu katika injini moja ya meli hiyo, jambo ambalo lilisababisha kukatisha safari yake ya kawaida. Aidha, kapteni huyo aliwashukuru abiria kwa utulivu wao mara baada ya kutokea kwa tatizo hilo.
Ya kuja na Pemba na kurudi Zanzibar tukiwa na abiria. Tuliondoka mkoani Gatini saa 1:25 kwa safari ya Zanzibar, tukiwa hatuna tatizo lolote la kiufundi wala la vitu vingine katika meli. Lakini bahati mbaya tulipofika mbele tukaanza kuona tofauti ndogo ndogo katika mwenendo wa injini zetu. Tukapunguza mwendo kiasi na tukaangalia, tukaona kuna maharibiko ya kawaida ambayo yanaweza kutokezea katika injini yetu moja. Kwa hivyo tukashaurizana kwamba kwa sababu tuko na abiria ni busara tukarudi mkoani, tusi cross ocean kwa injini moja, na kwa sababu Sea Link ambayo tunakuwa naye hapa mkoani na leo anaenda Zanzibar, tukawaomba waje kutusaidia kuturejesha ukutani, nao tukakubaliana nao. Tukaanza kufanya hiyo kazi ya kuifunga meli yetu pale saa 3:10 tukaondoka eneo tulokuwepo kurejea mkoani, na tumefika bandarini mkoani hapa tukiwa salama kabisa. Saa 5:25 tumefunga. Ambapo tulikuwa tumeshafika eneo la Mnarani, wanaita Matumbini, ni meli kama 8-9 pale kutoka hapa bandarini. Kwa hivyo hapo ndo tulirejea, tukaanza mwendo wa kurejea nyuma. Lakini zaidi niseme niwashukuru sana sana na abiria kwa utulivu walioonyesha. Wametustahimilia wala hawakupaniki, tuliwaeleza, tuliwatangazia na wala hawakupaniki. Kwa hivyo tuwashukuru mara 3-4 zaidi abiria kwa utulivu wao.
Kaimu mratibu mamlaka ya usafiri baharini Juma Abdalla Juma amesema kuwa abiria wote waliokuwa wakisafiri kwa meli hiyo wamesafiri kupitia meli ya Azam Sea Link ambayo ilikuwa ikielekea Unguja. Kaimu mratibu amesema kuwa lengo la kuwapeleka abiria katika meli ya Azam Sea Link wamezingatia usalama na abiria hao.
Fika majira ya saa 2:30 wakaifunga, wakaanza process ya kuifunga kuirejesha mkoani, na wakaanza safari yao kuanzia saa 3:10 kutoka maeneo ya tukio lilipotokea ambayo kuwa ni Mnarani Matumbini, na kufika bandarini mkoani saa 5:25 wakiwa salama. Abiria wote walitulia na walifuata mwongozo wa kapteni. Walipofika tukafanya utaratibu wa kuwateremsha na kufanya shift, kwa sababu meli ya Azam Sea Link ilikuwa haikujaa, ilikuwa ina abiria 428. Kwa hiyo tulifanya shifti tukawatoa ndani ya abiria waliomo ndani ya Flying Horse ambao ilikuwa ni abiria 277, tukatia ndani ya meli ya Sea Link. Horse kuwapeleka Azam Sea Link kiusalama, tumezingatia zaidi kwa idadi ambayo kuwa meli ya Azam Sea Link 2 inabeba. Meli ya Azam Sea Link 2 inabeba abiria 1500, lakini leo ilikuwa na abiria 428. Kwa hiyo ilikuwa meli ni tupu, haikujaa, yani ni robo yake. Kwa hiyo abiria 400 na 200 imefika pengine nusu yake tu, hata meli kujaa haikujaa. Kwa hiyo ilikuwa iko salama, ilikuwa haina hitilafu yoyote. Kwa hiyo tukazungumza na uongozi wa Azam, wakaridhia, wakachukua kwa kuendelea na safari zao.